Naam, idara ya polisi nchini imeshikilia kwamba lazima wakazi katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Nakuru basi waweze kutilia maanani mambo kuhusu kafyu. Hii ni baada ya polisi kuzozana na baadhi ya wakazi wa Nairobi baada ya kupatikana nje mida za kafyu kwenye vizuizi vya polisi. Mkuu wa polisi eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi, Peter Mwanza, amesema maafisa wa usalama wataendelea kushika doria na kuweka vizuizi barabarani ili kuwakamata wanaokiuka sheria. Hata hivyo, Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali ilitoa wito kwa serikali ili kulegeza kamba na muda wa kafyu katika kaunti ili angalau saa 3 usiku mpaka saa 10 alfajiri badala ya saa 2 kama ilivyo kawaida, ili Wakenya basi waweze kufika manyumbani kwa muda unaofaa.
Wanaosema kuna traffic jam asubuhi, I mean jioni, ndio sababu wanashindwa kufika nyumbani. Asubuhi wao huenda kazini, mbona hawachelewi kazini na wanaingia saa 2? Kazini unaingia saa 2, mbona uchelewi kazini? Mbona kuingia kwako saa 2 nyumbani unachelewa? Ni mambo ya kujipanga. Ingia saa 2 kazini, ingia nyumbani saa 2. Hayo ndiyo maagizo. Na mambo haya ni mambo mazuri na ni mambo ya manufaa kwetu sisi wenyewe, kwa maana madhumuni ya maagizo haya ni kupunguza kuambukizana virusi vya korona. Watu wakiwa nyumbani, ukiwa na jamii yako hamtaambukizana. Lakini ukienda huko kwa mambo za sherehe, kukutana na wageni, hujui ni nani, hujui ni nani, basi maambukizo utayatoa pale, utaleta mpaka kwenye nyumba. Kazi itaendelea jinsi ilivyopangwa. Hatutakoma, maana mambo kama haya yanafanyika, lakini tutaendelea. Haya ni mambo tutaendelea kulingana na vile yalivyopangwa. Bas, kwa hivyo watu wajitayarishe wafike nyumbani kwao mapema, maana wakikosa kufika na nyumbani mapema tutakutana nao pale barabarani.